Hili swali nikikamilisha. Najua kuna swali, it's very unfortunate kitu ambacho kilitendeka pale State House, na unaona mmoja wa wale maafisa wa GSU ndo hivyo, na Mola ailaze roho yake palipo na wema. Lakini wengi wa Wakenya wana maswali, endapo inafikia kufikia kiwango hicho, how safe are we as Kenyans? Ni swali ambalo Wakenya wanauliza. Brian, ndio nimalize na mheshimiwa.
Liz, ni jambo la kusikitisha haswa sana kwa familia na katika usalama wetu wa kitaifa kwamba mtu Mkenya wa kawaida anaweza tokelezea na aweze kufanya maafa kama hayo kwa mtu ambaye amejifunza kulinda usalama wa taifa karibu na nyumba ambayo inashikilia mamlaka ya taifa. Ni swala ambalo linasikitisha sana na kidogo pia ni swala ambalo linaibua maswala nyeti sana kuhusiana na usalama wetu wa kitaifa. Na si mara ya kwanza, Liz, kwa sababu wakati ule mwingine tunakumbuka kulikuwa na kijana ambaye aliweza kujaribu kuingia. Na vile vile miaka 3-4 tunakumbuka kuna yule Mkenya mwingine aliyeingia na mashete kwa nyumbani kwa naibu wa rais. So ni suala ambalo linafaa liangaliwe sana haswa kwa usalama wa taifa, kwa sababu usalama wa taifa ni jambo muhimu sana, linaangaliliwa katika taifa nzima na linaonyesha kwamba kuna flaws katika usalama wa taifa.
Ambao na wale ambao wanalindwa kama kiongozi ni Rais William Ruto, na rais yeyote ni unity, anaashiria kama ishara ya ule umoja wa taifa, na endapo kutakuwepo na masuala kama hayo inatisha zaidi. Mheshimiwa, sekunde 10 nikimaliza.
Nataka kurudishia familia pole kwa kumpoteza mmoja wao, na mambo ya kuingia State House ama ile mambo ambayo ilifanyika huko ni ya kusikitisha sana. Mimi naweza sema tu kwamba huenda mzee huyu ama huyu ambaye alifanya hiyo mambo alikuwa ameingiwa na ile rallying call ya wale watu ambao walikuwa wanatusumbua hapo nyuma ya kusema tunaenda ku occupy. Mzee akaona wacha sasa aweke ikuwe practical. Na tunafaa kuambia Wakenya kwamba huyu alitumwa na shetani.
Sema alitumwa na shetani.
Tunafaa kuambia Wakenya kwamba jumba kuu ya taifa is a protected area kulingana na katiba, na unaweza kugumbwa ama kukabidhiwa na sheria.
Is a protected area, lakini kumbuka pia iko na kanisa.
It's a protected area.
Sasa tutakuwa tunakwenda kuabudu.
Hata wale ndani ambao wanafanya pale ni wacha Mungu.
Ninajua mahali ambapo unaelekea na hilo, lakini nashukuru kwamba nyinyi wote wawili mmepata nafasi kuwa na mimi siku hii ya leo. Naondoka kwa wakati huu ndani ya UkumbiWaSiasa. Pia umekuwa muda mzuri na nyinyi pia watazamaji wote pale nyumbani. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara amekuwepo Catherine Simaloi.